It was business as usual for a section of Kenyans in some parts of the country amid the nationwide protests.
In Samburu County, residents urged Kenyans to wait for the 2027 general election to vote for their preferred leaders.
In Maralal, Samburu County, residents went on with their daily businesses amid the nationwide demonstrations organized by Kenyan youths in remembrance of protesters who lost their lives during last year's nationwide protests.
Wale wako Nairobi, tafadhalini tuwachane vitu ambayo haitatusaidia sisi. Mnaumia bure, mnasema tena serikali wanaua nyinyi na hakuna kitu yuko hapo. Naomba amani iingie vile ilikuwa Samburu leo.
Sababu hii maandamano italeta mambo mengine mbaya, itafanya wananchi wamalizane juu ya kitu kingine haina maana. Hao vijana tungoje 2027 tutafuta kura.
And Migori County was calm. County Commissioner Kisilu Mutua thanked residents for maintaining peace.
Tuko vizuri, tumefungia biashara yetu, hakuna maandamano, kila mtu anaendelea na biashara yetu, ni biashara yake, na amani ndio tunataka hapa Migori.
Together with Bunge la Wananchi and other concerned citizens, we are here in town to ensure that there is order, shops are opened, and no property is going to be destroyed today.
And we are very grateful even to the wananchi. And even when they were allowed to do so peacefully, they have chosen to stay away.
It was calm and business as usual during the morning hours in Murang'a town and its environments, where businesses were running normally apart from long-distance PSVs that remained grounded. All the matatus remained parked, with the operators crying foul over a lack of business for fear of the unknown in the city.
Toka asubuhi hatujafanya kazi, tuliingia asubuhi hakuna kazi. Kuna kaa weekend, kuna kaa holiday, hakuna watu, watu wako kwa nyumba wanakopea hii hali ya maandamano.
Kama Nairobi hatuendi kwa sababu ya maandamano. Ile place tunaenda saa hii ni Thika, na hata gari haziendi venye zinaenda.
However, the situation changed as the clock ticked towards the afternoon. Kasichana Masha, Prime Edition.